Ikiwa leo ni siku ya 10 toka Ukraine ifanye kitendo ambacho hakikuwahi kutarajiwa wala kufikiriwa na watu wengi, na hata Urusi yenyewe haikuwahi kufikiri kama Ukraine ingeweza kuingia ndani ya Urusi na kuanzisha mashambulizi. Ni rasmi sasa Ukraine imeamua kuliamsha kwa kuanzisha utawala ndani ya taifa la jirani yake Urusi. Hatua hii ni kama Ukraine inajaribu kujibu kile kilichofanywa na Urusi, kwani mikoa kadhaa ya Ukraine inakaliwa na kuongozwa na Urusi. Kamanda wa juu wa Ukraine Oleksandr Syrskyi, ambaye ni mkuu wa vikosi vya ardhini, amesema nchi hiyo imefungua ofisi za utawala ndani ya Urusi kwenye maeneo ambayo yametekwa na vikosi vya Ukraine baada ya kufanya uvamizi wa ghafla siku ya Agosti 6, ambapo vikosi vya Ukraine viliingia ndani ya Urusi katika mkoa wa Kursk. Kamanda huyo wa vikosi vya Ukraine amesema kwamba vikosi vyake bado vinaendelea kusonga mbele katika uwanja wa mapambano licha ya vikosi vya Urusi kupelekwa ndani ya Kursk ili kupambana na uvamizi huo wa ghafla ambao haukutarajiwa. Tunasonga mbele ndani ya mkoa wa Kursk. Ofisi ya kijeshi imefunguliwa ambayo inapaswa kuhakikisha taratibu zote na pia mahitaji yote ya watu wa eneo hili, Syrskyi amesema katika taarifa iliyoandikwa kwenye mtandao wake wa Telegram. Taarifa hiyo imeongeza kuwa ofisi hiyo itaongozwa na Meja Jenerali Edward Moskailov. Syrskyi amemwambia Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kupitia video iliyochapishwa, na katika video hiyo Syrskyi amesema vikosi vya Ukraine vimesonga mbele kilomita 35 na kuteka makazi zaidi ndani ya mkoa huo. Kwa upande wa pili, Urusi nayo imekiri kuwa mapigano ni makali katika mkoa wa Kursk, ikisema kuwa adui yao anajaribu kuendelea kulazimisha kuingia ndani zaidi. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa Urusi Meja Jenerali Apti Alaudinov, kamanda wa kitengo maalum cha Chechnya Akhmat, kikosi ambacho ndicho kinapambana huko Kursk. Waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema wafanyakazi wa komandi hiyo wameandaa mpango mkakati wa kulinda mipaka ya Urusi katika mikoa ya Kursk, Bryansk na Belgorod, mikoa ambayo yote inapakana na Ukraini ambayo kwa ukubwa wake yote kwa pamoja ni sawa na nchi ya Ureno. Maafisa wa Urusi hata hivyo wameonya kuwa ikiwa silaha za kutoka nchi za magharibi zilitumika au zinatumika katika uvamizi huo wa Ukraine ndani ya Urusi, basi Urusi itafikiria majibu yanayofaa kwa kuhusika kwao. Vladimir Putin amesema kwamba nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zimetumia muungano wa NATO kuhusika kupanga shambulizi la kushtukiza la Ukraine ndani ya mkoa wa Kursk nchini Urusi. Nchi za magharibi kwa mara kadhaa zimekuwa zikijizuia kujiingiza kwenye mgogoro wa Ukraine na Urusi moja kwa moja. Badala yake wamekuwa wakitoa msaada wa zana za kivita na pesa, wakihofia kuzua vita kamili, na tayari Marekani imekana kuhusika na tukio la kuisaidia Ukraine kuingia ndani ya Urusi. Lakini mmoja wa afisa wa ikulu ya Urusi Nikolai Patrushev ameyatupilia mbali madai ya Marekani kukataa kuhusika kwake na uvamizi wa Ukraine ndani ya Urusi, ambapo katika mahojiano ya gazeti la Izvestia amesema uvamizi wa Ukraine ndani ya Urusi ulifanywa kwa kuhusika kwa NATO na vikosi vya huduma maalum ya Magharibi, ingawa hata hivyo hakutoa ushahidi. Bila kuhusika kwao na msaada wao wa moja kwa moja, Ukraine isingeweza kuingia ndani ya eneo la Urusi, alisema afisa huyo. Taarifa zilizotolewa hapo jana na kamanda wa juu wa Ukraine amesema kwamba kikosi maalum cha Ukraine kimewakamata wanajeshi 100 wa Urusi. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wanajeshi wa Urusi waliotekwa wakiwa wamekaa huku wengine wakiwa wamelala chini kwenye eneo lenye kokoto na kofia na silaha zao zikiwa zimerundikwa karibu na ukuta. Kamishna wa haki za binadamu wa Ukraine Dmytro Lubinets amesema amezungumza na wenzake wa Urusi ili kuona kama wanaweza kufanya mabadilishano ya wafungwa. Hii ni Msasa Media. Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe kwenye channel hii kama bado haujafanya hivyo, na pia katika mitandao yetu yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Msasa Online. Follow, comment na share pia. Tunashukuru kwa kuwa rafiki yetu wa dhati. Sasa kisasa zaidi.